Nataka nikuletee kweli kadhaa kuhusu mamlaka ya mwamini, kile kitu ambacho Biblia inasema, na naapa mbele za Bwana ya kwamba chochote kile nitakachokileta jioni ya leo kitakuwa kinatoka kwenye neno la Bwana, na sio katika mawazo yangu, na sio katika hisia zangu, na sio katika mtazamo wangu. Chochote kile nitakachokuambia, ninatamani tukiangalia katika maandiko hayo. Na lengo la ujumbe huu jioni ya leo ni kukuletea kujitambua nafasi yako ndani ya Kristo, kwa sababu ukielewa mamlaka ulionayo hautanyanyasika katika jina la Yesu. Magonjwa hayatakuweza katika jina la Yesu. Mapepo hayatakuweza katika jina la Yesu. Nguvu za giza zitakuweza katika jina la Yesu. Hautahama mtaa kwa sababu ya wachawi katika jina la Yesu, kwa sababu utaelewa nguvu ulionayo wewe ni zaidi ya chochote kile ulicho nacho. Kama unanielewa, nasema Roho wa Bwana kawe juu yako, Roho wa mamlaka kawe juu yako, Roho wa uweza kawe juu yako. Inua mkono, sema amina. Natamani baada ya ujumbe huu moyo wako kanyanyuke tena katika jina la Yesu, na chochote kilichokuwa kinakutisha ukakiweke chini ya soli. Sema amina tena. Wale wanaokutanaga na vita waseme amina tena. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha, yani wale ambao Yesu aliwatuma. Maandiko yanatuambia habari za Yesu ambaye alikuwa anao wanafunzi 70 katika muktadha tuliousoma. Akawaita wale wanafunzi 70, akawagawa wawili wawili, kisha akawatuma mtaani kwenda kupeleka habari njema. Maandiko anasema mstari wa pili, akawaambia mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake au katika shamba lake. Akaendelea mstari wa 3, anasema Yesu, enendeni, angalieni na watuma kama wanakondoo katikati ya mbwa mwitu. Ndipo mstari wa 17 unaeleza wale wanafunzi waliporudi baada ya kwenda kupeleka habari njema, wakarudi mstari wa 17 tena kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Naomba nirudie mstari wa 17 mara mbili. Maandiko anasema ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha, hawakurudi kinyonge, hawakurudi wamejikunyata, hawakurudi kwa huzuni, walirudi kwa furaha. Mabibi na mabwana, jioni ya leo, Watanzania mnaonisikiliza popote pale, Yesu alikuwa nabii ndio, Yesu alikuwa mtume ndio, Yesu alikuwa mwinjilisti ndio, yeye alikuwa mchungaji mwema ndio, lakini kwa wanafunzi wake alikuwa zaidi mwalimu kwao, alikuwa zaidi rabi kwao. Ndio maana walimuita rabi, yaani mwalimu mbobezi. Maandiko yanaeleza jinsi ambavyo aliwafundisha kwa mifano. Nyakati za asubuhi, Yesu alipoamka alfajiri na mapema, alijitenga akaomba kwa faragha, kisha akaomba pamoja nao, akawakusanya wanafunzi, akawapa kazi za siku, kisha wakatawanyika kwenda kuhubiri habari njema. Wakaenda kusini, wakaenda kaskazini, wakaenda magharibi, wakaenda mashariki. Majira aliposogea, maandiko yanasema walirejea mida ya jioni, wakakaa chini pamoja na Bwana wao, wakitoa ripoti ya utumishi wao kule walipoenda. Maandiko yanatuambia wakati fulani wakashindwa kutoa pepo kwa mtoto mmoja, ndipo akamchukua yule mtoto akapelekwa kwa Bwana Yesu. Yesu akamweka huru mbele za watu, wakaogopa kuuliza, ila waliporudi nyumbani jioni wakakaa na Yesu, wakamwambia, Mwalimu, tuna swali.
Mbona pale leo tulipokuwa kwenye huduma sisi tulishindwa kumtoa yule pepo, lakini wewe uliweza. Yesu akawaambia namna hii haitatoka bila mfungo na maombi kwa sana. Alikuwa anawafundisha kwa faragha, alikuwa anawafundisha kwa hadhara. Jioni ya leo nakuletea mafundisho yale yale aliyoyafundisha Bwana Yesu, ili baada ya neno hili wito wako ukachipuke tena. Wanaonielewa waseme amina. Hebu fanya hivi mikono yako, sema ee Bwana Yesu. Sema kwa nguvu, kwa sauti kuu, ee Bwana Yesu, mimi ni mtumishi wako, umeniita e Bwana kutangaza habari njema. Sema sitaogopa. Sema kwa mikono hii, kwa mikono hii, kwa mikono hii vilema watatembea, vipofu wataona, viziwi watasikia, mabubu watasema, magumba watazaa. Alafu makofi kwa Bwana Yesu, sema haleluya. Kwa hiyo Yesu alikuwa mwalimu kwao na aliwafundisha katika namna mbili. Aliwafundisha kwa nadharia, kwa theory, aliwafundisha kwa practical, elimu ya vitendo. Kuna wakati alikaa nao chini akaanza kuwaambia 1 2 3, na kuna wakati aliwaambia kila mmoja nyanyua mkoba twendeni field. Sasa safari amewatuma, wanarudisha ripoti kwa bwana wao, kwa mwalimu wao, kwa kiongozi wao. Na maandiko anasema waliporudi hawakurudi wamejikunyata, walirudi kwa furaha, kwa sababu walipata matokeo chanya. Na mimi nakuombea ninapokutuma jioni ya leo, unapoenda kuombea watu, simu utakayonipigia ikawe ni simu ya ushuhuda katika jina la Yesu, ikawe ni simu ya amani katika jina la Yesu, ukahamishe wachawi mitaani mwenu katika jina la Yesu. Nasema tena, wabaya wote wanaosimama mbele yako, hebu inua mkono wako, sema fire, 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 sema fire. Wakarudi kwa furaha, alafu akasema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Hebu wote tuseme hata pepo. Sijakusikia mama nani, sema hata pepo. Sijakusikia baba nani, sema hata pepo. Sasa kwa Kiswahili kizuri, mtu anaposema hata, maana yake hii ngoma hatukutarajia. Mimi nikisema Bwana leo watu wote wamewahi kanisani, hata mzee Penina, maana yake hii ngoma ni next level. Hebu mwambie jirani hata. Mpe jirani mkono, mwambie hata huyu. Mwambie jirani hata huyu. Mtu akisema Jonas, yani hata na wewe unanisaliti, manake kwa wengine wote alitarajia kuna dalili dalili za kumsaliti, ila kwako wewe hatukutegemea. Sio kama unanielewa. Sasa maandiko anasema wakarudi kwa furaha wakasema, Bwana, hata pepo wanatutii, lakini kwa jina lako, sio kwa mafuta, sio kwa vitambaa, sio kwa maji, sio kwa chochote. Hebu inua mkono, sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Halafu inuka, sema ye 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 ye. Sema fire. Natamani ukamtangaze Yesu ni Bwana huko kazini kwako. Yesu ni Bwana nyumbani kwako. Yesu ni Bwana mtaani kwako. Mamlaka inayozungumzia ni mamlaka inayotaka imani. Mamlaka inayozungumzia ni mamlaka inayotaka ujasiri. Mamlaka inayozungumzia ni mamlaka inayotaka kuchukua hatua. Na ukichukua hatua kuna jambo litakalokuwa gumu kwako. Ofisini kwako mambo yatabadilika. Hebu mpe Yesu makofi, inua mikono, piga makofi na vigelegele. Wanafunzi wanarudi, mstari ule wa 17 wanasema, Bwana, hata na pepo anatutii ila kwa jina lako. Maana yake ni kitu ambacho hawakukitarajia, ni kitu ambacho kilikuwa ni kipya kidogo kwao, ni kitu ambacho kimekuja katika Agano Jipya kwa sura ya tofauti. Na napenda sana mstari wa 19. Mstari wa 19 natamani turudie wote. Huu mstari tutaurudia mara tatu tena, alafu nataka ukaukariri wote, tufungue wote wote. Wewe unanifuatilia, ni Luka sura ya 10 mstari wa 19. Na ubiri habari ya mamlaka ya mwamini. Maandiko yanasema Luka sura ya 10 mstari wa 19, tazama nimewapa amri juu, amri ya kukanyaga nyoka na nge Na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Maandiko yanasema waliporudi na ripoti yao wale watu 70, wakamwambia Bwana, tumeenda huko, vilema wanatembea, hiyo sio issue, tumeshazoea kuona. Vipofu wanaona, hata Bartimayo aliona, hiyo sio issue, tumeshazoea kuona. Tumeona mambo mengi. Maandiko yanasema neno hata, sijui kama naeleweka hapa wazee wa kanisa, manake kuna vitu tumevizoea, lakini hiki kitu tulichokutana nacho leo ni kingine. Sasa ndio Yesu anasema katika mstari wa 18, mlipoenda mimi nilikuwepo hapa, lakini roho yangu ilienda pamoja na nyie, macho yangu yalienda pamoja na nyie. Anasema nilimwona shetani akiwakimbia, akianguka kama umeme, akiondoka mbele yenu. Niliona magonjwa yakiondoka, niliona laana zikiondoka, niliona matatizo yakiondoka. Sijui kama unanielewa. Yaani wewe sio wa kukimbia wachawi, wewe sio wa kukimbia magonjwa, bali yao ndio yatakukimbia. Hebu nyosha mkono, sema katika jina la Yesu. Hebu sema katika jina la Yesu. Sema kila silaha iliyosimama mbele yangu kutoka kwa adui shetani haitafanikiwa. Sema toka. Mwambie hujabeba wa kuwazima, umembeba mwenyewe. Alafu tikisa mwingine, mwambie tupa maji chini, beba Yesu. Mwingine mwambie tupa mafuta chini, beba Yesu. Mwingine mwambie tupa vitambaa chini, beba Yesu. Hebu mtikise, mwambie beba Yesu mwenyewe. Mhubiri wangu wa redioni jana akasema wakambeba Yesu mzima mzima kama alivyo. Pale nilipenda. Hebu mwambie jirani, mbebe Yesu mzima mzima kama alivyo. Yaani usimchakachue. Unamchukua mara ndo anakuwa mafuta fulani, mara maji fulani. Tikisa je, mwambie mbebe mzima mzima kama alivyo. Hebu punga mkono paka kule nyuma, sema amina tena. Alafu nyosha mkono kwa jirani, mwambie pokea mamlaka cha kutembea kizembe wewe. Yesu anasema nilimwona shetani akianguka na kukimbia mbele yenu. Alafu akawaangalia, wakamuuliza kwani imekuwaje? Akawaambia mmeyatenda haya kwa sababu, ndio napenda mstari wa 19, tazama nimewapa amri. Neno amri pale ni mbadala wa neno mamlaka. Sio amri ya simama juu, kaa chini, kulia sijui geuka, hatua 5 mbele. Ni Kiswahili tu cha kibibilia. Nimewapa amri. Hebu wote tuseme nimewapa mamlaka. Sema nimewapa nguvu. I have given you authority and power. Mamlaka, uweza, nguvu. Hallelujah. Nimewapa amri, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Nyoka na nge haimaanishi uende kutafuta nyoka leo. Usimjaribu Mungu hivyo. Haimaanishi nge kweli kweli, usimjaribu Mungu hivyo. Jamani, amina. Nyoka na nge ni mbadala au ni kitu kilichotumika kama symbols, alama au ishara au viwakilishi vinavyowakilisha nguvu zote za shetani. Yaani mapepo tia umo, majini tia umo, wachawi hebu sema tia umo, magonjwa, mikosi, nuksi, kila ubaya, malaana yote. Oh, hebu sema naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, pokea. Haleluya, haleluya, haleluya. Tazama nimewapa amri. Sio tumekopeshwa, hatujakopeshwa. Sio tumeazimishwa, hatujaazimishwa. Hiki kitu sio cha mkopo. Sijui kama mnasomaga neno kwa neno. Haleluya. Nimewapa mamlaka. Mamlaka ya kukanyaga, sio kupiga. Hebu sema kukanyaga. Yaani unapita juu ya magonjwa, unapita juu ya mikosi, mapepo yote. Yaani wewe sio size yako, sio kusukumana. Kusukumana na mtu manake mnatazamana macho kwa macho. Ukiwa unakanyaga kitu manake kiko beyond, yani kiko below, chini sana. Sijui kama mnanielewa. Hatusukumani na shetani manake tunapigana na adui ambaye alishashindwaga tayari. Sasa hivi anachofanya anapigana na wewe kwa silaha za kuokoteza. Hebu sema apigwe katika jina la Yesu. Sijakusikia bado una hasira. Sema apigwe katika jina la Yesu. Sema apigwe katika jina la Yesu.
Haleluya. Nimewapa mamlaka ya kukanyaga, kukanyaga, kukanyaga. Ni yuko chini yetu ya mamlaka yetu. Nge na nyoka. Nge na nyoka sio hawa wa kawaida. Nge na nyoka ni ishara tu ya kibiblia inayomaanisha shetani na mawakala wake wote, wajumbe wote. Yoyote unayemjua wewe ambaye ni mjumbe wa shetani, tia umo, alafu wewe sasa uko juu yake. Sema amina tena. Sema tena amina. Unapita juu yake. Alafu akasema na nguvu zote. Hebu sema nguvu zote. Sio kidogo, nguvu zote za yule adui. Alafu akasema wala, hebu wote tuseme wala hakuna kitakachotudhuru. Mimi na mambo manne nataka niyaseme kwa haraka. Jambo la kwanza, Wakristo wa kanisa la kwanza walidhihirisha mamlaka hii katika maisha yao ya kila siku. Wakristo wa kanisa la kwanza, wewe unayenifuatilia kupitia NYTV, nazungumza juu ya mamlaka ya mwamini. Kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 19, maandiko anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na kazi zote za yule adui, na wala milango ya kuzimu, wala hakuna kitu kitakachowaweza. Katika kitabu cha Mathayo 16:18 anasema wala milango ya kuzimu haitalishinda kanisa la Kristo. Ninachotaka muelewe, jambo la kwanza, Wakristo wa kanisa la kwanza walidhihirisha mamlaka hii katika maisha yao ya kila siku. Wakristo wa kanisa la kwanza, yani karne ya kwanza, wakati wa kina Petro, wakati wa kina Yohana, wakati wa kina Yakobo, wakati wa kina Andrea, wakati wa hawa kina Bikira Mariamu, wakati wa kina Zakayo mtoza ushuru, wakati wa kina Mathayo, maandiko anasema Wakristo hawa walidhihirisha mamlaka yao katika maisha yao ya kila siku. Rejea historia ya kitabu cha Matendo ya Mitume, unapoanza sura ya kwanza mpaka ya 28, unaona mambo mazito yameandikwa yakionyesha hawa watu hawakuwa watu wa kawaida. Walijielewa wao ni akina nani, wana mamlaka gani. Walielewa ya kwamba aliyoko upande wao ni mkuu kuliko aliyoko kinyume na wao. Sema amina tena. Soma Matendo ya Mitume sura ya 3, maandiko anasema Petro na Yohana wakawa wanaenda kwenye ibada pale. Unakumbuka pale mama mchungaji, maandiko anasema wakamkuta kilema amekaa kwenye mlango, wakamwambia halo, pesa na silva na vitu vingine hatuna, lakini tulicho nacho ndicho. Alafu akasemaje? Kwa jina la nani? Sijakusikia. Kwa jina la nani? Sijakusikia. Kwa jina la nani? Hebu inua mkono, sema katika jina la Yesu. Sijakusikia, nyosha mkono juu, sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Sema fire. Wakasema katika jina la Yesu, simama uende. Wakaona yule jamani kama elewele, wakamnyanyua kusimama pale, wakakuta kweli vifundo vimenyanyuka. Maandiko anasema katika sura ya 4, unapoendelea kusoma pale, Biblia inasema walipokuwa wakiendelea mbele, watu wakawakusanyikia wakasema, leo miungu imetutokea. Sio miungu imetutokea, ni watu wanaotambua mamlaka yao wameingia mjini. Natamani kama wako Goba waseme amina na hao watu. Natamani kama wako Madale na wao waseme amina tena. Natamani kama wako hapa waseme amina.
Maandiko anasema wakainuka wakasema, enyi ndugu zetu, sisi ni wanadamu kama nyie, isipokuwa tumelibeba jina la Bwana. Sema amina tena. Ukiendelea sura ya 5, maandiko anasema mstari wa 12, na ishara nyingi, miujiza na maajabu
zikatendeka kwa mikono ya mitume. Na maandiko anasema Petro na wakake wakipita, vivuli vyao vinaponya, vinainua watu, watu wananyanyuka.
Haleluya, haleluya. Jamani, ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume mambo ni mengi. Unaona Matendo ya Mitume sura ya 5 hiyo, unaenda Matendo ya Mitume sura ya 8, unamkuta mtu mmoja ambaye anaitwa Filipo, kaingia Samaria. Samaria inatikisika namna hii. Maandiko yanasema walipoziona ishara,
miujiza na maajabu vilivyotendeka kwa mikono na huduma ya Filipo mwinjilisti ambaye alikuwaga shemasi hapo nyuma, maandiko yanasema wengi wakaokoka, Wakamfuata Filipo na injili yake. Maandiko yanasema paka Simoni mchawi na yeye akaweka uchawi chini. I say, nasema Bwana akakutambulisha katika jina la Yesu. Wanaokudharau wakaisome namba kwa jina la Yesu.
Simoni akaweka uchawi chini, akamfuata Filipo akamwambia, naomba niuzie na mimi uwezo. Filipo akamwambia pamoja na kina Petro, akasema vitu hivi haviuzwagi, hivi vitu vinahitajika tu uokoke na Kristo Yesu awe
ndani ya moyo wako. Mamlaka mwamini hainunuliwi kwa hela. Mamlaka mwamini hainunuliwi kwa elimu. Mamlaka mwamini hainunuliwi kwa pesa. Unahitaji tu mwanangu Kristo Yesu aumbike moyoni mwako, kisha utakuwa na mamlaka hii.
Unapoangalia hata katika historia, matukio mbalimbali ya kusisimua yanaonyesha waamini wa kanisa la kwanza hata hapa Tanzania wakifanya mambo mazito mazito. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaenda siku moja Arusha, nikakutana na mzee mmoja anaitwa Mzee Nkia, yuko pale Arusha Tengeru, mmoja wazee wa kanisa la Pefa. Nikakaa pale wiki nzima, nikamwambia mzee, naomba uniambie maisha yenu yalikuwaje huko nyuma, miaka ile ya 70 80. Akaniambia, mwanangu, kanisa la wakati ule tulikuwa tunaona miujiza mingi sana. Akaniambia storia ya baba zetu wengi wa imani. Anasema siku moja wakati injili inaingia Uchagani, anasema sisi tulikuwa tunamwabudu Mungu tumekaa ndani. Anasema baadaye tukaanza kufanya ibada kwenye kanyumba fulani, ndio kanisa linaanza upande wa Kilimanjaro kwa Wachaga. Mzee yule yuko paka dakika hii, akiwa anaangalia video hii atakumbuka. Maandiko yanatuambia ya kwamba kila mwamini amepewa mamlaka, na wao walikuwa wachache wameanza Ukristo. Anasema kukaenda kuenezwa habari ya kwamba kuna Wakristo ambao wanaasi imani yao. Anasema siku moja tukiwa tumekaa kwenye ibada, wakaja ndugu zetu wa kabila letu wakatuzingira na mapanga, wanataka kutumalizia pale ndani. Anasema mimi nilikuwa mdogo mdogo. Jamani, huyo leo ni mzee, ni mtu mzima, ni moja maskofu nguli wa kanisa la Pefa. Anasema wakati tumekaa pale, baba mchungaji akasema tushikane mikono, tukashikana mikono. Anasema tukaanza kuomba ya kwamba tufe tukatwe na mapanga tukiwa tumeshikana mkono, hamna kuikana imani, tuko wachache. Anasema mimi nilikuwa mdogo mdogo, kwa hiyo nikafunga macho jicho moja huku nachungulia wataanza kumkata nani. Tikisa jirani, kama ni wewe ungebaki. Hebu tikisa jirani, ulize kama ni wewe ungebaki.
Askofu anasema mimi nilikuwa mdogo nikafunga jicho moja, naangalia wataanza kukata kuanzia. Anasema mchungaji, mwanangu Kabuta, sielewi kilichotokea. Wakati baba mchungaji anaomba, ghafla nyuki wa kimiujiza, yani haieleweki walitokea wapi, wakatokea tu ghafla hewani, wakaanza kuwashambulia wale watu waliozunguka ile nyumba.
Anasema hujanielewa, wakaanza kuwashambulia wale watu waliozunguka ile nyumba. Na mimi nasema mamlaka ya muamini kadhirike kwako katika jina la Yesu. Kila silaha inayoinuka kinyume na wewe imeshindwa katika jina la Yesu. Hebu inua mkono, sema ye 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 ye. Sema wapigwe.
Haleluya. Anasema baada ya muda wakafungua macho, lakini mimi ndo nilikuwa nimefungua macho mwanzo mwisho naona. Ndugu zangu, naomba niwaambie Yesu yuko
upande wetu. Amesema na watuma nendeni na mimi niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Shangwe kwa Bwana Yesu.
Wakristo wa kanisa la kwanza katika kitabu cha Matendo ya Mitume walidhihirisha mamlaka hii katika maisha yao ya kila siku, kila siku, kila siku, kila siku, kila siku. Walikuwa na mamlaka isiyokuwa ya kawaida, mpaka mahali fulani wakaitwa wale waliopindua ulimwengu. Wanaenda huku wanaogopeka, wanaogopeka kwa sababu walijua kile walichokibeba. Haleluya. Number 2, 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 number 2. Kila mwamini wa leo amepewa mamlaka dhidi ya shetani na kazi zake. Kila mwamini wa leo amepewa mamlaka hii dhidi ya shetani na kazi zake. Kila mwamini, kila mwamini, kila Mkristo, yani kila mtu aliyeokoka, andika vizuri, amepewa mamlaka hii dhidi ya shetani na kazi zake. Kila mwamini wa Agano Jipya amepewa mamlaka hii bila kuangalia elimu yake, uchumi wake, jinsia yake, kabila lake, utaifa, umri wa wokovu, yani ameokoka lini na kadhalika.
Cha msingi hapa ni kuwa na uhakika na wokovu wako tu na kuishi maisha ya utauwa. Mamlaka na madhihirisho haya sio kwa wateule wachache tu. Kila mwamini. Hebu wote tuseme kila mwamini. Wote tuseme tena kila mwamini. Alafu weka mkono hivi kifuani, sema hata na mimi. Sema hata na mimi hapa. Sema nijapo dharaulika, nijapo onekana mnyonge, sema mimi ni tishio kwa shetani. Alafu mpe Yesu makofi mazuri.
Haleluya. Unajua unaweza ukakutana na traffic njiani. Traffic njiani. Mimi nawaonaga wakati mwingine. Mwingine unaona kabisa huyu ametoka depo jana, jana. Saa nyingine kana miaka 20, 18, 19, 23. Kananyosha tu hivi mkono namna hii. Akishavaa zile nguo nyeupe my friend, na ile kofia akaiweka hivi. Yaani akifanya hivi, hata uje na lori lako kubwa kiasi gani, na ulioko kule na misuli kiasi gani, kakisimama hivi kale kadada, wala akahangaiki kwamba simama.
Anafanya tu hivi. Tikisa jina, mwambie nguvu ya mamlaka. Mwambie usichezee mamlaka wewe. Mwambie usichezee mamlaka wewe. Huyu askari mdogo, binti tu wa miaka 23, anamsimamisha mtu mwenye miaka 50, mwenye hela zote na kila kitu, kwa sababu amejua engo alionayo na mamlaka alionayo. Mamlaka ya Mkristo haiangalii umeokoka miaka mingapi, haiangalii una elimu gani PhD, haiangalii kwenye akaunti una shilingi ngapi,
unaingiza wapi ngoma inagoma.
Mwambie pamoja na hayo mashetani anakuogopa.
Sema haleluya. Ninampenda Yesu wa Galilaya, yeye ameshinda kifo na mauti. Akasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, kama nilivyotumwa na mimi nawatuma. Akasema enendeni.
Haleluya tena. Sema amina tena.
Hii mamlaka haiangalii una elimu gani, haiangalii una hela kiasi gani, haiangalii unajuana na mchungaji kiasi gani. Hata kama mimi sikujui, lakini Yesu anakujua. Nasema kuna mlima utakaosimama mbele yako. Tumia mamlaka yako vizuri jioni ya leo. Kila mwamini, sema kila mwamini. Wazee wa kanisa mnayo mamlaka, wachungaji wasaidizi mnayo mamlaka, waimbaji upande ule mnayo mamlaka hiyo, semeni amina. Mashemasi mnao mamlaka, semeni amina. Viongozi wa idara mnao mamlaka, semeni amina. Wana DPA wote tunao mamlaka, semeni amina.
Leo nataka uondoke katika hali ya kujidharau. Somo hili linataka kuleta kujitambua, awareness. You get to know your identity, who you are in Christ. Wewe ni nani ndani ya Kristo Yesu? Unajua mimi ni raia wa ufalme, nina mandate zote, nina mamlaka. Jambo la tatu na la nne nimalizie. Jambo la tatu na la nne, jambo la tatu, jambo la tatu, jambo la tatu. Mamlaka na madhihirisho yake yamekusudiwa kuendelezwa ndani ya kanisa mpaka Yesu atakaporudi. Mamlaka hii na madhihirisho yake yamekusudiwa kuendelezwa ndani ya kanisa mpaka Yesu atakaporudi. Mamlaka ya muamini na madhihirisho yake vimekusudiwa kuendelezwa ndani ya kanisa mpaka Yesu atakaporudi. Yaani hii ni mpaka unyakuo, mpaka Yesu atakaporudi. Kikomo chake ni unyakuo. Yaani tunayo mamlaka mpaka Yesu atakaporudi. Hayakuishia katika kipindi cha kanisa la karne ya kwanza tu. Bado tunayo hii mamlaka. Maadamu Roho Mtakatifu yuko, hajaenda likizo. Gebra, punga mkono namna hii. Mwanangu, ukienda kule katwange injili. Piga injili kwa West Africa. Bado Yesu hajarudi, tuna hii mandate. Kwa wale mnaotumia Facebook, nenda kaangalia kwenye Facebook page yangu. Last week kuna kitu nimepost, ukomo wa karama na kuendelea kwa karama. Tumeweka pale kwenye Facebook page yangu ya Hanington Kabuta. Nimeweka wale wanaoamini ya kwamba ukomo huu tayari umeshatokea. Wako wanaosema bado vinaendelea, wako wanaosema vimeishia wapi. Tumejaribu kubalance, lakini mwisho tumekuja kuandika pale ya kwamba bado Roho Mtakatifu yuko kazini. Bado vipawa na karama vinatenda kazi. Bado mamlaka ya muamini inatenda kazi. Ninaomba maadamu umepewa, ukiona kaugonjwa kokote jiombee. Ukiona kuna kashikashi yote kwenye familia yako ombea. Kataa hicho kitu kwa mamlaka ulio nayo ndani ya Kristo Yesu. Wewe sio mdogo, hapana kujidharau. Nasema wewe sio mdogo, hapana kujidharau. Kila muamini, hebu wote tuseme kila muamini.
Sema haijalishi yukoje, maadamu wewe ni mwamini unatakiwa udhihirishe mamlaka hiyo. Jambo la mwisho, mamlaka hii inahitaji kujitambua na uwajibikaji. Mamlaka hii inahitaji kujitambua na uwajibikaji.
Awareness and the sense of responsibility. Awareness, kujitambua. Kunahitajika kujitambua,
Kunahitajika imani, ujasiri, uwajibikaji ili mamlaka hii idhihirike na matokeo yake yaonekane. Ndugu zangu, mambo hayatokei tu, ni lazima uwe umeokoka kweli kweli, unaliishi neno la Mungu, uwe na ujasiri, uwe na imani, uitendee nafasi yako kazi kwa kupambana na kazi za shetani.
Uwe Mkristo wa imani na matendo, kwa kumaanisha Yesu bado yupo na wala jina lake halijachuja nguvu. Tatizo lipo kwetu sisi leo, hatuombi, hatutuhubiri Injili, tumekuwa waoga na hatuyatambui mamlaka yetu, wala tuishi kwenye maandiko. Mamlaka ya Kristo na madhihirisho yake kwa mwamini vitakuwa halisi tukiwa kazini katika kuupanua ufalme wa Mungu na kuupiga ufalme wa shetani. Haleluya! Hebu wote tuseme kujitambua na uwajibikaji. Sema tena, kujitambua na uwajibikaji. Mabibi na mabwana, ninapomaliza jioni ya leo, naomba nikukumbushe ya kwamba nimezungumza habari ya mamlaka ya mwamini. Luka kile kitabu cha sura ya 10 mstari wa 19. Tazama, nimewapa mamlaka juu ya nge na nyoka na nguvu zote za yule adui, na wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Maandiko katika Mathayo sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 8 anasema Yesu akawaita wanafunzi, akawapa mamlaka, akawapa amri dhidi ya shetani na mtandao wake, akawaambia pozeni wagonjwa, yani ponyeni wagonjwa, fufueni wafu, toeni pepo, ondoeni ukoma. Akaeleza vitu pale, alafu akatoa msimamo, mmepewa bure, toeni bure. Injili inayouzwa, maombi yanayouzwa ni laana. Lakini tunaposoma kwenye maandiko mengine, Mathayo 16:18, Biblia inasema kwamba kanisa la Kristo ni la ushindi, wala milango ya kuzimu, the gates of hell, haitalishinda.
Wewe na mimi tumepewa imani, tumepewa ushindi, tumepewa ujasiri ndani ya Kristo Yesu.